الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, hakika miongoni mwa mambo ambayo na fadhila kubwa kwa Muislam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la utafutaji wa ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri basi anamjulisha na kumtambulisha na kumpa fiqhi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alipokuwa anaisherehesha na kuifafanua hadithi hii akasema maneno mazuri yenye faida kwa mwenye mazingatio na uelewa uliokuwa sawasawa. Na hapa nitanukuu ili kuweza kujua maana ya hadithi hii. Anasema rahimahullahu ta'ala, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin walazimu dhalik, na lazimu ya hilo, anna man lam yufaqihuhu Allahu fi ddin, hakika yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hajampa fiqhi na utambuzi katika dini ya Allah subhanahu, lam yurid bihi khairan, hajamtakia khairi. Fayakunu tafaquhu fi dini fardan, basi kunakuwa kutafuta fiqhi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na utambuzi wa ilmu katika dini ni jambo la faradhi. Walfiqhu fi din, na hiyo fiqhi katika dini, maarifatu al-ahkami shar'iyya, ni kuzijua ahkam za sheria, biadillatiha sam'iyya, kwa dalili zake za kitabu na sunna, Faman lam ya'rif dhalik, na yule ambaye akawa hajui ahkamu za sheria kwa adilla za kitabu na sunna, lam yakun mutafaqiha, hatokuwa mwenye fiqhi. Kwa hivyo hadithi inaonyesha fadhila ya kusoma ilmu ya dini, fadhila ya utambuzi wa masaili mbalimbali ya dini. Na tunaposema fiqhi ni kama alivyosema Sheikhul Islam, mtu anatakiwa azijue sheria za dini ya Uislamu, tena kwa mujibu wa dalili. Masala haya ni kadha, dalili yake kadha, na masala haya ni kadha, dalili yake ni kadha, na si kuzungumza kwa matamanio ya nafsi alafu kadai kwamba unaizungumzia dini. Si kwamba ukazungumza kwa matamanio alafu kadai kwamba unaisemea dini. Hiyo siyo fiqhi, bali fiqhi ni kuzieleza ahkamu za kisheria kwa dalili. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, na kuna sehini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kunako jambo la kulazimiana na utafutaji wa ilmu na kuendelea na jambo hilo. Ukifanya hivyo utaweza kupata utambuzi wa dini, na ukiacha hilo utakuwa ni mjinga, umegingikiwa mambo mbalimbali kunako dini. Hatimaye utawachukia watu ambao wamelazimiana na ahkamu za kisheria, wamelazimiana na dalil, lakini kwa kuwa haujui unaweza ukamchukia mtu kwa kuwa hautambui. Na watu wanatambaza uadui na kueneza uadui kwa kile ambacho wasichokijua. Kwa ili kuepukana na maradhi hayo, kuepukana na ujinga huo, tulazimiane na utafutaji wa ilmu. Lakini pia katika utafutaji wa ilmu, ili mwanafunzi aweze pata manfaa kwa ile ilmu ambayo anayoisoma, lazima ajiepushe na maasi. Yeyote ambaye atajiepusha na maasi, huyo atapata manfaa ya ilmu ile ambayo anayoisoma, na kinyume chake yule ambaye anatafuta ilmu, anasoma ilmu, akawa analazimiana na maasi, hatopata ilmu yenye manfaa. Imeelezwa katika tarjama ya Suleiman ibn Dauda Ash-Shadhakuni, amesema Imamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, jalasa Ash-Shadhakuni Hammad ibn Zaid wa Bishr ibn al-Mifdal au ibn al-Mufaddal wa Yazid ibn Zurai'i. Alikaa Shadhakuni pamoja na Hammad ibn Zaid na Bishr na Yazid. Hawa wote walikuwa ni wanachuoni wa ilmu ya hadithi. Lakini je, huyu bwana alipata manfaa kwa walimu wake hawa ambao walikuwa na wasoma, pamoja kwamba walikuwa ni maulama muhaddithun? Imamu Ahmad anasema fama nafa'ahu Allahu biwahidin minhu, Allah tabarak wa taala hajamnufahisha Shadhakuni kwa yeyote katika hawa walimu ambao aliwasoma. Alisoma kwa walimu watatu, Hammad alisoma kwa Bishr na alisoma kwa Yazid. Alihangaika huko na kule, lakini hakunufaishwa na Allah tabarak wa taala kwa yeyote miongoni mwao. Sababu nini? Waqila, na pamesemwa, kana yataata almiskar miskira, na hii sio almiskira, almuskira. Kana yataata almuskira, alikuwa anatumia kilevi.
Anatumia kilevi. Kulewa ni halali, ni mamoja iwe bangi, pombe. Sasa huyu ni mwanafunzi anatafuta ilmu, anasoma, akitoka anavuta bangi. Haya ni madhambi na yakawa yamemwathiri. Lakini jambo la pili, wayatamajan, yatamajan maana yake kwamba alikuwa anacheza mbele za watu na kuimba na ana haya, hana haya. Lakini vile vile amesema alikuwa anafanya nini? Yatamaza, yatamajan, yatamaza, amekithiri kuwa na mizaha mingi, cheka cheka na kadha. Na ahlul ahwa da'wa yao ni wachekeshaji, yani lengo lao ni kuwafurahisha watu wacheke mpaka mbavu ziwaume. Akhi, barakallahu fik, usiwe na hali kama hii. Yule yote ambaye atakuwa anasoma lakini analazimiana na maasi, bado mtu ana kimada, bado mtu ana maasi mengine ambayo kwamba ni asiri, hakuna anayejua isipokuwa yeye mwenyewe. Jambo hili litamfanya asipate manufaa. Unapata tabu, unakesha, unasoma, unafanya muraja, lakini kuna maasi ambayo kwamba unayafanya kama unajijua, bali linsanu ala nafsihi basira, achana na hayo maasi. Kinyume na hivyo, utakuwa unaona kwamba vitu mbona haviingii. Nafundishwa, mwalimu anatumia jitihada mpaka wakati mwingine naonesha kwamba nimeelewa, lakini bado sijaelewa. Sababu ni inawezekana unafanya maasi. Achana na hayo maasi. Talibul ilmi anakuwa mbali na maasi. Usiwe kama hao watu wengine ambao kwamba wako mbali na sunna. Wao ni mashekhe lakini wanadumu na maasi tena ya wazi. Wao wanatoa hutuba misikitini, wanadumu na maasi. Wao wanaswalisha watu misikitini, wanadumu na maasi. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha yule ambaye anajinasibisha na ilmu lakini anaendelea na maasi. Tuachane na maasi, tumche Allah tabarak wa taala kunako jambo hili. Na athari ya mwisho, Alhafidhu Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi ya amesema, man ta'ata ma nuhiya anhu, mwenye kukifanya kile ambacho amekatazwa, yasiru mudhlima alqalbi, anakuwa na moyo wenye kiza. Yani kama anafanya maasi ambayo kwamba amekatazwa na Allah tabaraka wa taala, yale maasi, kila unapofanya maasi moja yanaingiza kidoa cheusi kwenye moyo wako. Ukifanya lingine kidoa cheusi, ukifanya tena kidoa cheusi. Sasa ikiwa kwamba maisha yake hayo ni kudumu na maasi, mara kasengenya, mara kaongopa, mara kachanganyika na wanawake, mara amefanya hivi, mara ameiba, mara yani kila aina maasi, talibu ilmi wallah, moyo wake unakuwa mweusi. Na moyo ukishakuwa mweusi unakuwa haupokei, na ukipokea unakuwa haugandishi. Utakuta watu wengi sana wanakuwa wanasikiliza sana mawaidha, lakini hamna faida. Angalieni watu ambao wapo kinyume na sunna, wanapeana mawaidha lakini hamna anayefanyia kazi yale mawaidha. Mwalimu atatoa muhadhara au atatoa kalima, maneno mazito mazito, lakini mwenyewe anatoka hapo anaenda kichochoroni, anakamatwa. Wewe shehe vipi? Fateni, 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 fateni maneno yangu, fateni maneno yangu. Ana wasiwasi yani, msifate vitendo vyangu. We mjinga ni yani, wewe mwenyewe matendo yako ni mabovu, unatuambia tufuate yale maneno yako. Ungekuwa shekhe kweli, si ungeanza kuacha wewe? Kwa nini unaongopea watu? Lima taquluna ma la taf'alun.
Kwa nini mnasema kile ambacho wenyewe hamfanyi? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni chukizo kubwa kwa Allah kwa kile kitendo cha kusema kile ambacho nyinyi hamkifanyi. Atamuruna an-nasa bilbirri, hivi mnawaamrisha watu wafanye mambo mema. Watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba, na nyinyi mnasoma kitabu. Afala taqilun, hivi hamna akili? Kwa nini mnawaambia watu kwamba wafuate maneno yenu na wasiige vitendo vyenu? Ni kwa kuwa tayari mshafedheheka. Mcheni Allah tabarak wa taala, enyi watu ambao mnajinasibisha na dini. Mcheni Allah tabarak wa taala, enyi ambao mmefanywa kuwa ni viongozi. Mcheni Allah tabarak wa taala, enyi ambao mnalazimiana na utafutaji wa ilmu. Kinyume na hivi ni hasara na kuichafua dini na kuipa sifa mbaya dini na kuonekana watu wa dini ni watu ambao si wa kweli, wanachosema kingine, wanachotenda kingine. Wallahi arun alaikum thumma arun, aibu na ni fedheha juu yenu. Usiusemee Uislamu kama unaona wewe tayari umeshajiingiza katika dimbwi la machafu. Waache wenzako ambao wanajitahidi kuambatana na sheria waweze kuzungumzia dini ya Allah tabarak wa taala. Fumba mdomo wako. Ikiwa unadumu na maasi, mdomo wako sasa unakuwa haustahiki, kwa sababu kila unachosema kinakwenda kinyume na matendo yako. Katika maasi hayo, Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema khatara li al-ishtighalu biilmi at-tibb, nilifikiria kwenye moyo wangu nijishughulishe na elimu ya tiba. Khatara li, nilifikiria mimi al-ishtighal, nijishughulishe biilmi tibbi, kwa elimu ya tiba. Kwa maana Imam Nawawi niliwahi kuelezeni hapa, aliwahi kuwaza ngoja, kutokana na hali maisha jinsi yalivyokuwa ngumu, hebu nijaribu kufanya elimu ya tiba, nisome tiba, nifanye tiba, niwatibie watu, nipate riski. Kwa alifikiria jambo hili, anasema fashtaraitu kitab alqanun, nikanunua kitabu cha kanuni kinaitwa hivyo, cha nani? Cha Ibnu Sina. Kwa hiyo akawa anasoma kwenye kile kitabu mambo ya tiba, anasema fa adlama qalbi, moyo wangu ukapatwa na kiza. Moyo ukapatwa na kiza, maana yake ni miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya talibu ilmi asipate ilmu iliyokuwa sawasawa pale ambapo atakapokuwa anajishughulisha na mambo ya uganga mara kadha, wewe ni shekhe ma wewe mganga, wallahu almusta'an. Kwa hiyo talibu ilmi ajiepusha na vitu kama hivi, ajiepusha na vitu kama hivi. Lakini leo hii katika ukanda wetu na maeneo yetu haya inaonekana kwamba kila ambaye amesoma dini basi yeye lazima atakuwa mganga. Naeleweka nikisema hivi? Wengi wanavyojua hivyo kwamba wewe ukisoma dini bila shaka lazima utakuwa na mganga. Kumbe jambo alipo hivyo, ila kwenye usufi huko lazima ukisoma japo juzu amma utafundishwa kuchorachora, kujumlisha reli, toa ngapi, sijui elimu ya nyota, elimu ya nini. Haya yote haya hayaendani na dini ya Uislamu, bali huo ni uganga ambao kwamba uko kinyume na Uislamu, bali pia ni ushirikina ambao kwamba unamtoa mtu katika Uislamu, bali ilmu haiambatani na mambo ya tiba. Ama tiba ya ruqya ya kisheria, hili ni jambo ambalo lipo na limefundishwa, na yule mwenye kuweza kafuata shurutu za ruqya ya kisheria hazuiliwi kwa mujibu wa dini. Mimi nakusudia wale ambao wanafanya huo uganga, ukienda kwake anakuambia lete ngozi ya chura, lete manyoya ya nani, mnachoma choma, eti ndio fusho hilo. Hawa watu hawapo vizuri. Ngozi ya chura iwe ni fusho mzee, ngozi ya chura. Alafu umeipata wapi? Kwa sababu chura mwenyewe kumuua haramu, Mtume kakataza kumuua nani? Kumuua chura. Sasa ngozi unaipataje? Maana yake anakulazimisha ukaue chura, upate madhambi ya kuua chura ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha. Hawa wallah wana mikhalafa mingi. Wana mikhalafa mingi.
Wallahu a'lam, walhamdulillah.